Mabwana wako wawili marafiki, marafiki wa kiwango cha mwisho sana. Yani wale hawaachani wale. Hivi hivi hivi. Ila mmoja alikuwa na mke, mwingine hana mke, basi kama mmoja yule akaanza kumtamani mke wa mwenzake. Huyo hajui, anamkaribisha nyumbani. Kuna watu wanadamu ni wabaya sana. Sasa akawa anamfuatafuata, lakini ikakosekana chance, muda, nafasi. Ila huyu bwana mwenye mke akapata safari ya kwenda mbali. Alipopata safari, mke akamwambia yule bwana, imepatikana nafasi, huyu jamaa anafanya tu safari, tuta fast fast, unajua hiyo kabisa. Unanielewa vizuri? Mmeguswa. Mzee mmoja sasa amenigusa. Mzee mmoja sasa amenigusa. Sasa anatoka yule bwana anaenda safari. Huyu bwana akaja nyumbani akiwa maana si ameona rafiki yake amesafiri, kwa hiyo si nafasi imepatikana. Wakati ameingia, bahati nzuri yule bwana huyo ambaye anasafiri mwenye nyumba alikuwa na mbwa. Bahati nzuri mbwa yuko ndani. Alipoenda mbele, yule bwana akawa amesahau kitu nyumbani cha kwenda nacho safari, akaona nifanyeje, nikirudie ili nije niondoke niende nacho. Alipokuwa anarudi, fatara albab, akaufunga, akaufanyeje, akaugonga mlango. Alipogonga mlango, kimya kilitawala, hakuna mtu aliyeonyesha kukaribisha, lakini aliposukuma mlango pia ulionekana umefungwa, lakini ambacho kilikuwa yurahibu bi, ambacho kilikuwa yurahibu bi kina unajua ikija rahaba inatafuta be, marhaban bikum, sawa, urahibu bikum. Kilichokuwa kinamkaribisha Mwalimu Juma nubahul kalbi, sio nabuhu. Nabuhu ni mbweko mmoja, mbweko. Nubahu makelele na mabweko ya mbwa ndo anakaribishwa, yana mbwa anabweka kwa kiwango kikubwa ndani. Fasamara, akaendelea kufanyaje? Kugonga, lakini sauti ambayo ilikuwa inafanyaje inasikika ni sauti ya mbwa, lakini mbwa akazidi kubweka kana kwamba kuna kitu cha hatari ambacho kiko ndani. Huyu bwana akagundua kuna hatari, huyu bwana akarudi nyuma, faraja ni waraihi, akarudi nyuma, alafu fatakadama, akaja fakasara albaba, akauvunja ule mlango. Madha wajada, madha wajada ayuha almuslim, wewe unadhani ni kitu gani alikikuta huyu Muislamu mwenzangu? Wajada madha, Mwalimu Rajabu alikuta nini? Fawajada sadiqahu fawqa zawjati, fawajada sadiqahu fawqa zawjati fi hali zina. Anashangaa rafiki wake wa damu, yani ambao hawaacha, yani ninyi hamjajua maana ya rafiki, Mwakhairu ndio nielewe kabisa. Rafiki yani wa roho kabisa, roho yake, anta ruhi wa ana ruhuki, ruhuka, wewe ni roho yangu na mimi ni roho yako. Wewe unaelewa? Yaani wameshia roho ni wa kwake, anamkuta rafiki yake yuko juu ya mke wake wakiwa huko kwenye hali ya kuzini. Walkalbu kad qatalahuma jamia, ila Mungu amewaua wote, wamekufa. Wako kwenye kitendo cha zinaa, lakini wote wamekufa, Mungu amewaua. Fakaanahu yaqul, Mungu anaonyesha ishara kana kwamba anasema la abrahu hadha almakan hata yaatia sahibi, kana kwamba Mungu anasema siondoki hapa mpaka bosi wangu aje waone namna mlivyokuwa ni viumbe wabaya kabisa, hivi mlivyoaminiwa kwa kiwango hichi. Akaangalia yule bwana, fanadhara rajulu, yule mtu akatizama ila sahibi, akamtizama rafiki yake, wa zaujati, akamtizama mke wake, wa kalbi, na akamtizama nani? Mbwa. Thumma qala, kisha akasema safa lilkhilli yahatiku hurmati, alkhil yahatiku hurmati wa wajaba lilkalbi yasunu hurmati. Anasema leo nimeshangaa, ninasikitika, rafiki yangu wa roho leo analivunjia heshima yani kwa kiwango hichi.
Lakini mbwa ndo amesimama kutetea heshima yangu.